Jina langu ni Jafari Hassan Liana, ni mfamasia na ni mwenyekiti wa Baraza la Famasi Tanzania. Nimeshukuru kupata mwaliko wa leo kwenye kongamano la wanafunzi wa kada ya Famasi Tanzania, wakiwa wamelifanya kongamano hili katika wiki ya famasi ambayo huwa inasherehekewa katika mwezi huu wa Juni kila mwaka na taaluma nzima ya famasi. Lengo la wanafunzi hawa ni kusherehekea wiki hii ya famasi, lakini na kukutana katika kongamano lao la kisayansi kujadili masuala mbalimbali yanayohusu taaluma hii ya famasi, kujadiliana kuhusu changamoto zilizopo kwenye taaluma, mafanikio yaliyoko kwenye taaluma, wapi tumetoka, wapi tulipo sasa, wao kama wanafunzi wakiingia kwenye profession watakutana na nini na huko mbele wanakokwenda waende katika mtindo gani. Wito wangu kwa wale ambao hawakuweza kufika, kwa sababu sio wote walioweza kuhudhuria, pamoja na kuwa namba iliyohudhuria ni kubwa, lakini kuna wengi hawakuweza kufika kwa sababu vyuo hivi viko vingi. Lakini pia nipeleke ujumbe hii wangu kwa hao ambao hawakufika na kwa wananchi kwamba taaluma ya famasi ni taaluma nzuri, ni taaluma inayoheshimika, ni taaluma inayoelekeza nguvu katika kumhudumia mgonjwa, ni taaluma inayohakikisha kwamba mgonjwa hatima yake ya mwisho ya kupata dawa, anapata dawa sahihi, anapata dawa kwa wakati sahihi, anapata dawa kwa viwango sahihi na anapata dawa kwa matibabu sahihi. Tunawaomba wananchi wanapotumia huduma za dawa wazitumie kwa uangalifu, wasitumie dawa kiholela holela, waangalie changamoto zinazotokana na matumizi mabaya ya dawa, ikiwa ni mojawapo ni kuongeza usugu wa vimelea kwenye dawa hizi, lakini na kufanya matibabu kuwa magumu, kuwa na gharama zaidi, kuongeza gharama za kuwa hospitali kwenye matumizi mabaya ya dawa.